وبركاته. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين رضي الله تعالى عنهم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Leo insha Allah katika jioni hii katika darasa letu msikiti wa Mwenye Mkuu kila wiki Jumatatu na Jumanne jioni ya tarehe 17 mwezi wa 11 2025, katika darasa zetu endelevu leo tukumbushane yale ambayo yanaweza na ndiyo yatakayotufanya kutupelekea motoni, ni Muislamu au si Muislamu. Lakini kwa sisi Waislamu inabidi tukumbushane, kwa sababu tayari Qur'ani imeshatukumbusha. Sasa darasa langu hili nitaligawanya sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ninaanza na utangulizi. Ndugu zangu, tumetoka katika mtihani mkubwa ambao ulikuwa ni mtihani siku 6. Hali ilikuwa ni mbaya, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na serikali yetu wamesimama imara na vyombo vyao vya usalama kwa pamoja wameweza kuhakikisha wananchi wao wanakuwa salama kuendelea kufanya kazi zao za riziki. Na wale ambao kwa siku 6 hospitali kulikuwa hakufikiki, basi bado wataendelea kuhudumiwa na ndugu zao, watakwenda kwa utulivu na amani na watahudumiwa na kwa utulivu na amani, kisha yule anayehudumu kurudi nyumbani kuendelea na maisha ya kawaida. Hii ni neema ambayo Allah ameturejeshea, lakini alitukumbusha kwanza. Kwa hiyo ningewaomba Waislamu wenzangu na wale ambao watakaoona kwamba huenda watayakubali, si walazimishi wanikubali, lakini nawaomba Waislamu kwa jina la Mwenyezi Mungu aliyeteremsha Qur'an na aliyemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naomba tuwe makini na taharuki ya aina yoyote. Kama umeambiwa utulie pahala, tulia. Tusiingie katika makundi ambayo ni sababu ya shari, kwa sababu ikiwa wewe ni chanzo cha mtu kudhurika, kuharibiwa mali yake, kuibiwa mali yake, kuvunjwa mali yake, ni sababu ya mtu kuuawa, wewe ni chanzo, basi na wewe kwa Mwenyezi Mungu unasubiriwa. Kwa hiyo Waislamu wenzangu, nakuombeni kama alivyokuombeni Mufti wa Tanzania ambaye ametembea muda mrefu sana kabla ya uchaguzi mkuu, Mufti Dr. Abu Bakar Ibn Zubair Ibn Ali Ibn Mbwana, yeye alitembea na kauli ya amani na aliyoyasema yameonekana akiyatahadharisha. Watu walikuwa wanasema kitanuka, lakini angalau kikanuka kwa siku chache, siku 6 tu au siku 5, lakini hali ilikuwa ni mbaya. Kwa hiyo nakuombeni Waislamu wenzangu Tanzania nzima, msitafutiwe sababu mkaanza kuleta shari. Nakuombeni. Na wale ambao si Waislamu lakini ni Watanzania wenzangu, nawaomba, tunahitaji neema ya amani katika nchi yetu. Tunahitaji neema ya amani katika nchi yetu. Niwakumbushe tu, Mtume anasema Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadith katika Sahih al-Bukhari, Kitabu Riqaq, Babu an la aisha illa aisha al-akhirah. Hadithi anaisimulia Abdullahi ibn Abbas ibn Abdul Muttalib radhiyallahu anhuma, amekufa mwaka wa 71 Hijiria na leo ni mwaka 1447. Amefariki mwaka wa 71 Hijiria na amezikwa pale Taif, kilomita 99 kutoka Maka mjini kwenda Taif. Alhamdulillah, sehemu hii nimefika mara mbili na nimekwenda nimeyaona maeneo yote ya kihistoria, alhamdulillah. Sasa Abdullah ibn Abbas anasema, Mtume anasema, ni'matani maghbunu fihima kathirun minan nas, neema mbili watu wengi hawajui thamani yake. Kama wangelijua thamani yake, basi wangeinunua kwa gharama kubwa. Wangelijua thamani ya hizi neema mbili, basi mtu wangeinunua kwa thamani kubwa na mtu angeongeza dau la mtaji. Mtume akasema asiha, afya haina mpinzani, afya. Mtume akasema walfaragh, na kupata utulivu na umakini wa kufanya mambo yako bila taharuki ya aina yoyote. Hadithi katika Sahih Bukhari. Mtume aliyazungumza haya, bado UN haipo duniani. UN imeanzishwa mwaka 1945 katika mji wa San Francisco, mji ambao ulikuwa unaongoza kwa kuwa na mashangazi wengi sana. San Francisco, mji wa mapapai. Wazungu walikuwa wanaliwa tangu mwaka 45. UN inaanzishwa leo, mpaka leo UN ina miaka 80. Rasulullah zamani aishaeleza haya, afya na utulivu wa kufanya mambo yako. Sasa Mtume je, alikuwa chawa wa nani? Alikuwa ni chawa wa nani? Haya ninayazungumza, manake haya ukizungumza, nilikuwa naangalia mashekhe waliohudhuria kwenye msiba wa Sheikh nani Sharif Majini rahimahullah rahimahullah rahimahullah, walipokuwa wanatoa nasaha zao, basi ukiangalia kwenye mitandao wametukanwa matusi mabaya. Kosa lao mashekhe ni nini? Yaani unamtukana mtu unajiongezea dhambi. Hawa watu hawaamini kwamba kaburi linawasubiri, lakini wasubiri wafe na hawatorudi tena. Si watu wamejificha kwenye mitandao, wamejificha katika maeneo hawataki kuonekana, lakini one day my friend, utatoka. Ima wewe sio Muislamu utatoka na jeneza lako la suti, au ni Muislamu utatoka na sanda. Lakini ni hatari, mashekhe wametukana matusi mabaya. Kosa lao nini? Wamekukosea nini? Lakini wanaamua kutukana. Basi hata na mimi natukanwa sana, sawa, tukanwa sana, lakini wewe rafiki yangu, kila unavyozidi kunitukana unaniongezea energy mwilini. Manake si mind nini matusi yako, isipokuwa na enjoy tu kwamba kumbe kuna watu nimewapiga kwenye mshono, sawa, kuna watu wanaumia, wanaumia sana. Kwa hiyo tunaomba Waislamu wenzangu, Waislamu wote wa Tanzania, vijiji vyote, kata zote, tarafa zote, wilaya zote, na kuombeni kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa kumtume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwe watulivu. Neema Allah atatupa, neema Allah atatupa. Ukirejea katika suratu Washamsi wa Duhaha, sawa, idh mbaatha ashqaha, watu wa Thamud walimkataa Mtume Saleh, wakamtukana muongo, we kama ni mtume tuletee muujiza. Akatoka ngamia. Ngamia huyo jamani, leo ni ngamia huyo atakunywa maji, kesho mtakunywa nini? Jamani, haya ni majani ya ngamia. Hatukubali. Akatokea mtu mmoja anaitwa Qudar ibn Salif. Qudar, chukua hiyo. Ukiendea katika tafsiri ya Al-Fakhr Razi, At-Tafsir al-Kabir amemtaja. Ukienda katika tafsiri ya Ruhul Maani amemtaja kwamba Qudar ibn Salif yeye ndiye aliyekuwa mwamba, alihamasisha vurugu katika mji wa Saleh, akahamasisha vurugu, wakamchinja yule ngamia. Walipomchinja Saleh akawaambia, nakupeni siku tatu, mtaona Mungu atakachokifanya. Na hiyo adhabu ije, na hiyo adhabu ije.
Ilishuka adhabu nzito sana. Mwenyezi Mungu aliteremsha, walikufa kwa ukelele, ulitokea ukelele duniani, wote wakafa, wamekauka kama vile wamechomwa kwenye mkaa. Huo ni ukelele tu. Juzi tu tulikuwa tunasikia mabomu, si mnawasikia wa bodaboda hivi namna wanavyofanya kero. Ukweli bodaboda wanachokifanya sio sahihi. Mimi sio daktari, lakini kuna watu majumbani wanaumwa. Kuna watu wakati wa ile mizinga waliathirika, kuna watu wamelazwa na wasiwasi, huenda kuna wengine wakawa walikuwa na hali mbaya sana kusikia tu ile sauti. Sawa, sasa hawa wameweka vidude vya kupasuka pasuka, vingine ni kama bastola, vingine vinalia nini bila sababu tu, ukijumlisha kwamba wameweka na nyimbo za baikoko, wameweka na nyimbo za bongo flava, hip hop, wanapita mitaani. Ukweli bodaboda wanatafuta riski zao, lakini wanatafuta riski huku wanawakera watu. Ningewaomba bodaboda Waislamu wenzangu wanisikilize mimi kama shekhe wao, waondoe hayo madude, ibakie mlio wa bodaboda wa kawaida ili wapate riziki zao za halali. Kwa hiyo nakuombeni Waislamu wenzangu, wale jamaa wakaangamizwa. Lakini kwa nini waliangamizwa wote? Yule Qudar bin Salif aliungwa mkono, watu walitoka barabarani wakati wa Saleh, wakatoka barabarani. Qudar bin Salif akaenda akamchukua ile ngamia akamchinja. Mwanangu, kilichotokea pale sasa ndio kizaazaa. Kwa hiyo nakuombeni Waislamu wenzangu, Waislamu wenzangu nakuombeni, lakini Watanzania nakubembelezeni na kushawishini, ipo siku mtayakumbuka haya. Suratu Ghafir aya 44, fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ipo siku mtayakumbuka haya ninayoyasema. Ni Qur'an hiyo. Ipo siku, fasatadhkurun, sin litanfis lilmustaqbal alqarib, na imeingia katika fi'lul mudhari. Ipo siku. Kwa hiyo nakuombeni Waislamu, hiyo ni sehemu ya kwanza. Mtume sala salam, hadithi ya pili akasema, ipo katika Sunan Tirmidhi, Mtume akasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yaumihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Mtume anasema atakayeamka pale anapoishi pana amani. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio chama cha siasa, sio ya mashirika ya watu binafsi, haki za binafsi hao, katika watu ambao ni waovu duniani. Unasikia sauti hiyo? Bodaboda. Kuna watu wanaumwa, sio sahihi. Sasa Mtume amesema atakayeamka nyumbani pale anapoishi pana amani, pana amani. Mtume ameyazungumza haya, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana Allah amemsifia katika Qur'an, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, sikukutuma Muhammad upate kuwa ni rehma kwa walimwengu. Mwangalie Mtume Muhammad alivyotufundisha namna ya kuishi na wanyama, alivyotufundisha namna ya kuangalia mazingira ya mapori, alivyotufundisha namna ya kula, kunywa, kuvaa, kulala, alivyotufundisha namna ya kujisafisha najis, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu ni Mtume Muhammad anayazungumza haya. Haya mashirika ya watu binafsi, ya mashirika ya haki za binadamu hawapo duniani. Katika watu ambao mimi nawaita ni mashaitani, shirika watu kutetea haki za binadamu ni mashaitani, kwa sababu wanataka dunia iende kulingana na matakwa yao, kitu ambacho wanadhulumu wanadamu. Dhulma mbaya. Unaweza kuwakuta wanawashughulikia viongozi ambao ni Waislamu kwamba wamedhulumu. Aliyemuua Gaddafi ni nani? Wanamjua. Je, wamemfikisha mahakama ya kimataifa? Hawajamfikisha. Hawajamfikisha. Aliyesababisha vurugu Sudani mpaka leo ni nani? Je, wamemfikisha? Wamekwenda kumshughulikia Omar Bashir, kakosa nini? Na wapo ambao si Waislamu wameua katika nchi za Afrika, si Waislamu, lakini hawakupeleka popote.
Tatizo ni nini? Ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum. Sikilizeni nyinyi Waislamu, nyinyi mnawapenda hawa, wao hawakupendeni. Qur'ani hiyo, sio Rusaganya. Mtu anaweza kamaindi Rusaganya maneno yake haya. Surat Ali Imran, anza kuanzia 117 118, utakwenda kupata misumari kule. Mungu anasema mnawapenda wao hawakupendeni. Aya nyingine Allah akasema wama tukhfi suduruhum akbar, yanayofichwa na vifua vyao chuki dhidi ya Waislamu na Uislamu ni makubwa, na tunayaona leo yanaonekana leo Tanzania wazi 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 kabisa. Unaona kabisa huko walijificha, lakini hivi sasa 2025 wapo wazi kwamba wanauchukia Uislamu, lakini Mwenyezi Mungu anawaona. One day hawa ambao wanachochea chuki, wanachochea dhulma, wanachochea vurugu, Mungu anawaona. Mimi si mtakatifu wa dua, sivyo hivyo, na madhambi kibao. Madhambi yangu yanafika kama tani 800. Siwezi kuomba dua ikakubaliwa, tajiombea mwenyewe. Lakini umedhulumu mali ya mtu, umeiba mali ya mtu, umeharibu mali ya mtu, umechochea watu wamegombana, ndugu hawaelewani, my friend, Allah hakuachi salama. Sasa Mtume akasema atakayeamka pale nyumbani pana amani. Mtume akasema muafan fi jasadihi, ana afya mwilini. Neema ya tatu, indahu qutu yaumihi, anacho angalau chakula ile siku. Fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, ni kama amepewa utajiri wa dunia. Amani, afya, utulivu. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Uislamu unaingia Spain mwaka 90 Hijiria. Spain, na jina la Andalus ni jina la Kiarabu. Cordoba, ile sio Cordoba, ni Qurtuba. Qurtuba. Mwaka 160 Uislamu unaingia Sisilia. Mwaka 111 Hijiria Uislamu unaingia Ufaransa. Mwaka 90 Uislamu unaingia India. Mwaka 86 Waislamu wanaingia Kilwa hapa Tanzania. Na kuulizeni swali, mmepata kuisikia Kilwa inatajwa kama sehemu ya utalii? Hapana. Why? Because there is something behind. Sawa, penye athari ya Uislamu hapatajwi, hata kama pana status hapatajwi. Haya nayazungumza haya from my heart, sawa, lakini ni kwamba hii na wanasihi Waislamu wenzangu wa Tanzania, naomba msimame pamoja na Mheshimiwa Mufti Sayyid Mufti Tanzania, simameni pamoja naye katika msimamo, tusiyumbishwe. Watoto wa Kitanzania, watoto wa Kitanzania wa kiume, msiwe oya oya, msiwe oya oya. We oya oya tu umeshaingia barabarani, hapana. Yaani mtu anakuambia tuende barabarani. Nikuulizeni swali msikitini, wanaume wenzangu na huko kwenye mtandao watanisikia. Kwa mfano mwanaume mwenzako anakuambia twende chooni, twenzetu chooni, eti si sote hapa si wanaume? Anakuambia oya twenzetu chooni, mwanaume mwenzio, alafu unakwenda chooni tu, twenzetu, akakufanya nini? Nyie mnasemaje? Ni sahihi mwanaume mwenzio kukwambia twende chooni? Unaambia oya mwanangu wewe, oya mwanangu wewe, tutazimuana hapa, acha ubwege. Tena unampandishia kweli kweli, mafuta ya taa na petroli unapandisha pamoja, sawa? Alafu unamtafuta mtu wa kuwasha mashine sasa. Kwa hiyo Watanzania Waislamu, msiwe oya oya, msiwe oya oya, msikubali. Tulia, endelea na maisha yako ya kutafuta riziki, mwambie aende yeye na wanaye. Ingia wewe na watoto wako na mkeo, shosti wako. Hivi tuseme ukweli, wale waliochochea vurugu mpaka watu wamekufa, zimeibiwa mali za umma, swali, je, kuna mtoto wao hata mmoja kafa? Kuna mali yao hata moja imeharibiwa? Hivi Mungu atawaacha hivi hivi? Kokote waliko, kokote waliko, kokote waliko, Mwenyezi Mungu atawafata na atawafanyia cha kuwafanyia.
Na wapo wengine watapata maradhi, wallahi mtaonea huruma, hayatotibika. Kwa sababu kumdhulumu mtu, kumharibia mtu biashara yake, unamrejesha. Hebu fikiria, nasikia kama kuna wafanyikazi kama 3,000, 4,000, yani sehemu zilizoharibiwa za kazi hawana ajira. Wengine walikuwa wanalia kwenye mitandao, si tumeona jamani, wanalalamika hawana ajira, yani hawana kazi, wameambiwa wasubirie kwanza. Ni kweli hata yule ameharibiwa mali yake ni binadamu, lakini sasa umemfanya mtu mpaka anaishi maisha ya dhiki sana, yeye na familia yake, kwa sababu ya wewe tu. My friend, one day Allah hatawaacha salamu. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Allah, ndege wa tayran ababil, hawa waliodhulumu na kuharibu mali za watu, unawajua ni nani na ni nani aliyewatuma? Peleka malaika wako wakafanya kazi zao. Sehemu yangu ya pili, katika moja ya madhambi ambayo ndugu zangu yatatupeleka motoni, nitataja hadithi moja au mbili. Ukienda katika Surat Qaf, sura ya 50, Allah anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna maneno yoyote mwanadamu atayazungumza isipokuwa yupo na raqib, malaika pale. Hapa ninapozungumza yupo malaika raqib na atid, wananisikiliza na wananijua nimesema nini, wananijua. Na ardhi hii itasema yauma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yauma idhin yasduru nnasu ashtata liyurau a'malahum. Siku ambayo ardhi itasema kama sabufa hii Rusaganya alisema, Rusaganya alifanya hivi, ardhi itasema. Na wewe my friend, ulipojificha na mitandao yako na neti yako chumbani, ukatoa speech ukahamasisha, itasema huyu alijificha pahala fulani katika nchi fulani. Wallahi ardhi itasema, itasema hiyo. Sasa Qur'ani inasema ma yalfidhu min qawlin, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hadithi katika Sahih Bukhari, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulu aljannata nammam, hatoingia peponi mfitinishaji, anayegombanisha watu, anayechonganisha watu, anayesababisha vurugu, watu wakapigana wakauana, haingii peponi. Rawahu al-Bukhari fi kitab al-adab, babu ma yukrahu minan namima, hadithi ya 394, wa Muslim fi kitab al-iman, babu ghila tahrimu namima, mlango unaelezea uzito wa kufitinisha, hadithi ya 1005. Kwa hiyo anayefitinisha watu wakagombana hatoingia peponi. Haya, ukienda katika Surat Nun, Nun wal Qalam, Allah anasema hammazin mashaim binamim. Huyu Hammaz ni mtu ambaye anawa wachamba wenzake. Hammaz anawachamba wenzake, anawatukana, anamtukana mtu kwenye mtandao. Huyo Hammaz anamchamba, anamweka mpaka katuni za picha. Na hawa watu wapo. Allah akasema mashaim binamim, kazi yake anatembea kufitinisha watu. Mashaim binamim. Na hapa ndio nataka kuambia watu wa media, katika watu ambao hawatachomoa kuingia motoni, watu wa media. Hiyo chukueni hiyo. Anakwambia uniangalie jamaa. Cameraman mwenzio anakwambia niangalie. Watu wa media wachomoi, waongo, wafitinishaji. Wafitinishaji. Kuna nchi zinagombana duniani, wanaongeza chumvi. Watu wa mitandao wanasema uongo. Na kuna wengine hawatembei kwenda mikoani, yuko hapa hapa tu, lakini ule uongo wake unatembea, hamchomoi watu wa mitandao.
Wengine watu wa mitandao, rafiki zangu, wengine cha wangu, sawa sawa, wengine cha wangu, washikaji wangu, lakini hivyo ndio nawatoboa, sawa. Wanaongeza chumvi, wanaongeza chumvi. Mtu mmoja ananiambia juzi, sijui ALJAZEERA wamesema nini, nikamwambia katika watu ambao ni mashaitani kuliko ibilisi ni ALJAZEERA. Waongo kupita kiasi, waongo sana, mafatani fatani, unaongeza uongo, yaani watu wanakuwa ni waongo. Siku moja miaka 7 iliyopita wanaandika breaking news kwenye mitandao, Imamu wa Madina afariki, Abdurrahman ibn Ali al-Hudhaifi. Kumbe yupo hai mpaka leo, mwaka wa 7 yupo hai. Wakaja wakatangaza Sudais kafa. Hivi mpaka unamtangazia mwenzio kifo, wewe sio mwanga? Juzi kwenye hizi vurugu hizi hapa, juzi za vurugu hizi, mtu mmoja ananipigia simu kutoka mkoa mmoja, anambia bwana, mimi nimepata simu kutoka mkoa mmoja na mimi nipo katika mkoa fulani, nasikia Sheikh Kishki kapigwa risasi kafa. Ilinistua mara ya pili. Tukio hili kwa Sheikh Kishki mara ya pili nalisikia na ninaambiwa mimi. Nikachukua simu nikampigia Masawe ambaye anakuwa naye. Kumpigia simu akamwambia bwana, hawa waongo. Na hii ni mara ya pili Sheikh Kishki wanamtangazia kifo. Mara ya kwanza walimtangazia miaka 3 iliyopita. Hivi mpaka unamtangazia mwenzio kafa. Kweli kifo ni lazima kwa kila mtu. Lakini kwa nini unaeneza habari? Kwa nini unaeneza habari? Ni roho mbaya. Yaani ni roho mbaya zaidi ya nguruwe. Yaani hawa watu ni wabaya kuliko nguruwe. Waislamu wenzangu, tutakwenda kuulizwa na mama. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikilizeni hadithi ndugu zangu, anasema Abdullah ibn Abbas, marra Nabii sallallahu alaihi wasallam biqabrain, Mtume siku moja alipita kwenye makaburi mawili. Sikilizeni hicho kisa vizuri sana, kama hivi hapa mwenye mkuu walipolazwa wenzetu rahimahumullah. Marra nabiyu biqabrain, siku moja Mtume alipita jirani na makaburi mawili. Faqala, akawaambia masahaba akiwemo Abdullah ibn Abbas, innahuma, hao wenye makaburi hili, kaburi hili na kaburi hili, yuadhaban, hivi sasa wanaadhibiwa kaburini. Na nisikia Waislamu, yuadhabani, wanaadhibiwa. Mtume akamwambia wama yuadhabani fi kabirin, lakini madhambi wanayoadhibiwa hapo kaburini sio makubwa, watu hayaoni kama ni makubwa. Mtume akasema bala, kwa nini? Innahu kabirun, ni madhambi makubwa. Haya Rasulullah, ni madhambi gani? Katika haya madhambi mimi mwenyewe Rusaganya nimo. Mtume akasema amma ahaduhuma, ama kaburi hili la kwanza, ili kaburi la kwanza, fakana yamshi bin namima, alikuwa anafitinisha watu, anagombanisha watu, anaendeleza fitna. Mnajua kuna familia hazisemezani kwa sababu kuna watu, zipo familia na kuna ndoa zimevunjika kwa sababu ya watu kama hao, na kuna watu maofisini wamefukuzwa kazi mpaka leo wameambiwa subiri tutakuita. Kweli si kweli? Sababu ya watu kama hao. Kuna watu walifukuzwa kazi katika awamu kabla ya Mama Samia, Allah muhifadhi mama yetu. Watu fitna maofisini, ukienda mashuleni fitna, mpaka misikitini. Imamu, nataka niwe mimi, huyu achana naye, dua mtanipa niombe mimi. Haya, omba wewe, omba wewe dua. Anaomba dua wa fil kaskazini wa fil kusini, watu wanaitikia amin. So unajua dua ikiombwa msikitini watu wanakuwa hawapo hai, ndio amin amin amin. Yaani mtu anaitikia amin, yuko busy na mambo yake mengine. Dua namna hii haiendi. Namam, fitna. Mtume akasema huyu. Sasa angalia ndugu zangu, wale ambao ilikuwa ni sababu ya kusababisha fitna mpaka watu wamegombana mpaka leo. Kuna watu ndugu zangu, kama mmepita eneo la Manzese, wallahi kuna watu wamerudishwa maisha ya sifuri. Kweli si kweli? Hawapo kabisa, na nina uhakika kuna wengine wana huzuni sana, lakini huwezi kuwajua wako wapi. Wana huzuni sana.
Maana nimepita siku ile baada ya siku ya tano, siku ya sita kwa kutokea Shekilango, inatia huzuni sana. Maana unasema kijiduka kama hiki, kijiduka kama hiki, maana yake ni kwamba huyu mtu anaanza nasari tena. Ndugu zangu, haya maneno nayazungumza yanaonekana ni ya kawaida, lakini yana athari. Na huko kwenye mitandao watayapata, watatukana sana. Wacha watukane, hamna neno. Mtume akasema wa amma al-akhar, ama huyu mwingine, uongo mwingine, mtu kaoa mke wa pili kwa siri, anatokea mtu anamuuliza kifua unacho? Anatokea mwanamke mwenzie, shosti, kifua unacho? Nacho. Shosti, kifua unacho? Nacho. Sogea karibu mwana, sigia, sogea hapa. Haya, ilikuwaje? Kwanza anamuuliza surayo au merea au surayo? Anaelezwa mumeo ni 1 2 3. Anakosa raha katika ndoa ya pili ambayo ni sheria kuoa mke wa pili, wa tatu, wa nne kwa mtu mwenye kuweza kutoa huduma. Kwa sababu ndugu zangu katika imani, mke wa pili ni sheria, mke wa tatu ni sheria, mke wa nne ni sheria, lakini uwe na uwezo wa kuendesha nyumba mbili. Sio tatizo tu na uwezo wa kucheza ndondo tu, ligi ya ndondo, alafu kwenye ligi ya nini uweze kuingia, hatari, utapata dhambi. Fitna. Fitna nyingine kwa madalali. We anabadilishwa mteja, anakwenda kwa huyu, usimsikilize yule bwana, yule muongo sana yule, yule dalali, sisi wenyewe tunamjua hapa kijiweni yule. Yani fitna, fitna ndugu zangu, kwa wasiokuwa Waislamu fitna, na kwa sisi Waislamu fitna. Aina almafar, tukimbilie wapi? Mtume akawaambia wa amma al-akhar, ama hili kaburi nyingine, sikilizeni, fakana la yastatiru min bawli, alikuwa hajikingi na cheche za mkojo. Rawahu al-Bukhari. Ndugu zangu, tunapokwenda chooni hatupo makini na cheche za mkojo. Sasa hapa katika kufitinisha, ndugu zangu, kuna hadithi moja nikusomeeni ambayo inafanana na hiyo. Anas bin Malik anasema radhiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema lamma urija bi, nilipopelekwa mbinguni katika ile usiku wa Miraj. Aliondoka Maka usiku akaenda Falastini, na usiku ule ule akaenda mpaka mbingu ya saba, na usiku akarudi mpaka Maka. Lamma urija bi, Mtume alikwenda kuondokea Palestina. Mimi nimefika mara mbili. Sisi watu wa Kigoma anasema nimefika mara he. He. Kwa Kigoma ni harfu min hurufi tawkid. Mara he. Sawa. Mimi nimefika Palestina, Israeli. Pale alipomfunga Mtume Buraku, wallahi nimefika mara mbili Alhabibi, naweka mkono hivi pale na ndipo mitume wote walipokuwa wakiwafunga wanyama wao, yani ndio ilikuwa parking. Mtume wa mwisho pale ndio ilikuwa parking, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pale alipomfungia Buraku ni kama kutoka hapo kwenye hii madrasa inaitwa madrasa gani? Shabab. Kutoka hapa Shabab mpaka hapa mwenye mkuu. Bas. Sasa alipofika hapa Mtume akawakuta mitume wapo pale. Wakamwambia tuswalishe, akamwambia hapana, nyie mmenitangulia. Mtume akawaswalisha rakaa mbili. Pale alipowaswalishia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ile sehemu ipo, haipigwi bomu. Waisraeli wana akili, panaingiza hela. Sio, mmenielewa? Nyie sikieni vyombo vya habari tu, vyombo vya habari wanapiga kamba. Hey. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam amewasalishia kama hapa kwenye mihrab. Baada ya kuwasalisha, na ile sehemu kuna kijijumba kama mihrab na kuna mswala upo pale. Siku nyingine watu wanakuwa wengi, wanasimama foleni. Mtu anakwenda anapiga rakaa mbili pale, anaomba shida zake, anaondoka. Sasa kutoka hapa alipowaswalishia mpaka hapa kwenye AC pale, Mtume alipofika pale kuna jiwe pale na Jibril lenye rangi kama hii meza hii. Basi wakasimama pale. Waliposimama pale ndio wanaanza sasa kupanda lift mas'ad ya kwenda mbinguni. Lile jiwe liling'oka na lenyewe. Waislamu, Yani ingekuwa inawezekana baada ya zikitulia vurugu za Gaza unaomba visa, na wale Waisraeli ukiwaomba visa uwe na subira kwanza. Maana yake wale jamaa duniani ni hatari kwa kumchunguza mtu wewe ni nani, na ukishakwenda kule taarifa yako yote wanayo. Mimi hapa wananijua kila kitu, kila kitu. Basi wakati wanang'oka wanaruka sasa, lile jiwe walikuwa wamesimama pale juu, na lile jiwe nalo liling'oka namna hii, likawa linapanda linapanda hivi, limebakia kumalizia huku. Farakazahu Jibril biqadami, Jibril akalipiga kwa mguu wake, akaambia innaki, wewe jiwe, lam tud'a, hujaalikwa, usiende kwenye ukumbi kama hujapewa kadi alhabib. Jiwe lilipofika pale, lile jiwe liliponyanyuka limekaa hivi hapa pote pako wazi, yani kama kutoka hapa kwenye feni mpaka hapa chini. Sasa pale chini watu wanaswali, na ile sehemu Mtume na Jibril waliposimama, ile sehemu imejengewa kioo. Watu wakifika pale, la ilaha illa Allah, ni foleni kama vile utadhani kama ni Hajarul Aswad. Kila mtu anataka aweke mkono wake aliposimama malaika Jibril na Rasulullah. Wewe unadhani ni fahari ya namna gani hiyo? Shaweka mikono mara mbili. Baada ya hapo ndio wakaondoka zao. Sasa Mtume anasema lamma urija bi, nilipopandishwa mimi mbinguni, marartu biqaumin, niliwakuta watu, lahum athfarun min nuhas, wana kucha za shaba. Mtume aliwaona watu wana kucha za shaba, anakwenda mbinguni. Anasema yakhmishuna wujuhahum wa sudurahum, wanachana nyuso zao na vifua, yani kucha za shaba, mtu anajichana hivi, anajichana. Faqultu, Mtume akamuuliza, adabu ya mwanafunzi kwa mwalimu, hata kama ni kitu anakijua. Man haulai ya Jibril, hawa watu gani hawa? Mbona kucha za shaba, mbona wanajitoa damu? Qala, akaambia haulai alladhina yakuluna luhuma nnas, hawa ni wale wanaosengenya watu, wayaqauna fi a'radhihim, na wanawavunjia heshima zao. Rawahu Abu Daud fi kitab al-Adab babu al-ghiba, hadithi 4878. Unavunja heshima ya mtu, unamweka kwenye mtandao. Heshima ya mtu unamweka kwenye mtandao, na inawezekana ni mtu ana mama, ana watoto, unamtukanisha. Mwangalie mama rais wetu namna anavyotukana kwenye mitandao, yani ni udhalilishaji wa hali ya juu sana. Swali linakuja, je, watoto wake wanahisi namna gani? Ni ukosefu wa hali ya adabu, adabu mbaya sana sana sana. Sasa hawa watu wapo. Ndugu zangu, nimalize darsa langu nikusomeeni kisa kilichotokea, kinasimuliwa na nitakieleza kisa hiki kipo katika kitabu gani. Maana kila ninapokizungumza hadithi nakwambia ipo hadithi wapi. Anaitwa Muhammad ibn Abdul Mun'im, anasema qala Abu Ja'far Ahmad al-Hauzi, anasimulia kisa hiki mwanachuoni anaitwa Abu Ja'far Ahmad al-Hauzi, anasema sami'tu Ibrahim ibn Uthman al-Kauli, nimepata kusikia kisa hiki kwa Ibrahim mtoto wa Uthman al-Kauli. Anasema du'iya bina, tulialikwa. Anasema du'iya bina, tulialikwa ila ghasli rajulin min almuslimin, kwenda kumuosha mtu katika Uislamu. Sisi katika Uislamu mwanamume anaoshwa na wanaume wenzake na mwanamke anaoshwa na wanawake wenzake, lakini mke anaweza akamuosha mume na mume anaweza akamuosha mkewe. Sasa waliitwa kwenda kumuosha mmoja katika Waislamu. Falamma dakhaltu, nilipofika pale chumbani kwa yule maiti, wakashaftu an wajhi, nikafungua nguo yake usoni yule maiti. Idha bihayatin fi halqihi, ghafla nikamkuta nyoka yupo kooni mwake, amejizingirisha nyoka, tena saudau, nyoka mweusi. Fakharajtu, nikakimbia nikatoka. Yani wanamfungua, wamemkuta yule maiti kafunikwa, anafungua sasa ndio aanze taratibu, anamwangalia vizuri, akamkuta nyoka amejizingirisha shingoni kwa yule maiti. Thumma qultu laha, anasema kisha nikamwambia ile nyoka, Shingoni kwa maiti. Ayuha al-abdul ma'mur, ewe mja uliotumwa kuja kukaa shingoni mwa huyu maiti. Inna sunnata nabiyina sallallahu alayhi wasallam, hakika mafundisho ya mtume wetu sisi Waislamu, fil mauta, kwa watu walio Waislamu waliokufa, ghasluhum, ni kuwaosha. Tunatakiwa tuwaoshe, tuwavishe sanda, tuwasalie. Kwa hiyo fansarif, na kuomba uondoke wewe nyoka, hata nuqima fihi sunnata nabiyina sallallahu alaihi wasallam, mpaka sisi tumfanyie mafundisho ya mtume wetu kumuosha. Watauda ila ma umirti bi, utarudi kufanya kazi ile iliyotumwa. Anazungumza na nyoka, wewe unazungumza na nyoka alafu nyoka mwenyewe anakuangalia namna hii. Sasa anasema faraaitu alhayyata, nilipoyatamka yale maneno nikamuona yule nyoka, qad insabat min tahti alizar, yule nyoka anatoka chini ya shuka ya yule maiti, hatta atat ila nahiyati albait, mpaka yule nyoka akaenda kwenye kona ya chumbani pale, fatatawaqat, akajizingirisha yule nyoka, akatoka kwenye shingo la yule maiti, akatoka nyoka mzima, akaenda kwenye kona ya chumba, fatatawaqat, yani akajizingirisha. Alipojizingirisha, fa akhadna fi amri rajul, tukaanza kumuosha yule maiti. Falamma faraghna minhu, tulipomaliza kumuosha, wa adrajnahu fi akfani, na tukawa tumeshamuingiza katika sanda yake. Wa aradna an naqida uqdatan ras, tukawa tunataka kufunga fungo la kichwani. Si kwa wale ambao wote ambao tumewahi kuosha, sawa? Yani maiti katika Uislamu hapa kichwani si anafungwa kamba, na katikati si kuna kamba, na miguuni si kuna kamba, au sio? Sasa anasema walipotaka kufunga baina afai hatta wa aradna an naqida uqdatan ras, tukataka kumfunga ile fungu la kichwani, insabat alhayatu, yule nyoka alitoka kule kwenye kona, wa ana araha, na mimi namuona yule nyoka, hatta dakhalat baina alkafani, yule nyoka akaingia ndani ya sanda tena ya yule maiti. Msikia ndugu zangu, akaingia ndani ya sanda yule maiti. Fatatawaqat fi unuqi rajuli kama kanat, akajizingirisha katika shingo la yule maiti kama alivyokuwa mwanzo. Thumma inni sami'tu sautan, kisha mle chumbani kwa yule maiti nikasikia sauti, mithla sauti aladamiyin, nikasikia sauti ya binadamu. Wa huwa yaqulu li, alisikia sauti mle chumbani kwa yule maiti, ya Ibrahim ibn Uthman, wewe mwoshaji unayoita Ibrahim ibn Uthman. Hebu fikiria, nyoka anakuita kwa jina lako, panakalika humo ndani, fa mchezo. Unaweza kwenda kukuta chini umedondoka sukari, pressure. Watu wanaweza kukuta baada ya kumuosha wakashughulika na wewe kuita ambulance. Anasema thumma sami'tu sauta al-adamiyin mithla sauti al-adamiyin, kisha nikasikia sauti mfano sauti ya binadamu. Yaqulu li, ile sauti inaniambia, ya Ibrahim ibn Uthman, wewe Ibrahim ibn Uthman, ajazata minni, umenihofia, unaniogopa? Lastu bihayya, mi sio nyoka. Anasikia lastu bihayya, mi sio nyoka, na nyoka mwenyewe yule pale. Lastu bihayya ana malakun, mimi ni malaika. Sallatani Allahu ta'ala ala hadha arrajul, Allah amenituma nije nimshughulikie huyu jamaa. Akulu lahmahu, nije kula nyama yake. Kama kana yaakulu luhuma nnasi, kama alivyokuwa anakula nyama za watu alipokuwa hai. Bwana, kisa hiki unakipata wapi ndugu zangu? Unakipata katika hichi kitabu kinachoitwa Ar-Rawd al-Mi'tar fi Khabari al-Aqtar, Mu'jamun Jughrafiyun ma'a Faharis Shamila. Mwandishi ni Abdul Mun'im Muhammad ibn Abdul Mun'im Al-Himyari. Kimehakikiwa na Dr. Ihsan Abbas. Kimechapishwa na Maktabatu Lubnan. Chapa ya kwanza mwaka 1975, chapa ya pili ambayo ninayo ni ya mwaka 1984. Kitabu hiki mpaka kimekuwa cheusi, nimekinunua mwaka 70, nimekinunua mwaka 91 Madina, wakati nasoma Madina. Kwamba huyu sababu alikula nyama za watu, alikuwa anawasengenya watu. Sasa hapa ndugu zangu, tujiangalie sisi tunaoswali, tutachomoa? Sasa hicho ni kisa kimetokea. Ukiacha wale ambao wanafitinisha watu mpaka watu wanagombana, watu wanafukuzwa kazini, Mwingine anakosa riziki yake, mwingine wamefitinisha watu mpaka wamefanya vurugu, mpaka zimeharibiwa mali za watu, zimeibwa mali za watu. Unadhani utakuwa salama? Hutokuwa salama, hutokuwa salama. Nimesimuliwa na mwanafunzi wangu mmoja, mtu mzima, tuko darasani, baada ya darsa anaambia siku moja wanamzika mmoja katika ndugu zake wa kike, wako makaburini. Baada ya kuwa wameshafukia kaburi la yule ndugu yake, inaombwa dua, alidondoka nyoka kutoka juu akaingia katikati hapa kaburi, alishuka kichwa kwa kichwa ile nyoka chwa, watu wakasema hey! Nyoka hakushughulika na mtu. Nilimuuliza, je, pale palikuwa na miti? Anasema palikuwa hapana miti, ni makaburini tu pako wazi. Swali tunajiuliza, nyoka huyu katoka wapi na alikuwa anakwenda wapi kufanya nini kule kaburini? Mwaka 2004 niko Radio Qurani pale Haramain, Radio Qurani pale 2004, kulikuwa kuna kipindi kinaitwa Nafasi ya Mwanamke katika Uislamu. Liliulizwa swali siku nilikuwa nafanya kipindi na dada Shadia na akiwepo na Makata Mbukuzi rahimahullah, alikuwa mtangazaji wa Radio Qurani. Ilikuwa kuna maswali ya live, likaulizwa kwamba bana, salamu alaykum wa alaykum salam, ule mkoa mpaka leo naukumbuka na wilaya. Akamwambia sisi shekhe, tuko mkoa fulani, tunaipata Radio Qurani hapa, tuko makaburini, maiti ameingizwa kwenye kaburi, kwenye mwanandani, anaikataa kibla. Kila akielekezwa kibla maiti anageuka hivi, kila akielekezwa kibla anageuzwa. Sasa mwisho wamemwita shekhe, alikuwa anasimamia yale mazishi, akaitwa akamwambia, shekhe, huyu maiti haelekei huku. Akamwambia hebu ondoeni shuka. Ikaondolewa ile shuka, wakamuelekeza huku na huku nyuma yakawekwa mawe. Basi alhabibi mwenyewe ile maiti alipinda hivi, akaiacha kibla, akakipa kibla mgongo. Shekhe akasema mzikeni, huku ndio kibla kwake. Akakipa kibla mgongo. Okay, what is the next? Baada ya kumzika vile vile, mpaka mtu maiti anaikana kibla, na mnaona kwa wale waliopo nini mazingatio. Kwa ndugu zangu, katika moja ya mambo ambayo yatatufanya sisi kuingia motoni na adhabu ya kaburi natusubiri, kusengenya, kufitinisha mpaka inakuwa ni ugomvi mkubwa. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na haya madhambi na atusamehe madhambi yetu. Namuomba Mwenyezi Mungu atupe kheri na baraka katika nchi yetu. Namuomba Mwenyezi Mungu atupe amani katika nchi yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amuhifadhi rais wetu. Manake ya Rabbi, wewe ndio unayeweza kumlinda na hakuna mtu mwingine mwenye uwezo, ni wewe Allah uliyemuumba ya Rabbul Alamin. Na wewe ndio umemkabidhi hayo madaraka. Tunakuomba ulinzi wako, umlinde na watu wanamchukia chuki za waziwazi ya Rabbi. Tunakuomba umlinde ya Rabbi. Tunakuomba ya Rabbi amani katika nchi yetu. Yule ambaye itakuwa ni sababu ya kuleta fitna, kuharibu mali za watu, unawajua ya Rabbi, shughulika nao, sisi hatuna uwezo nao. Tunakuomba utulinde ya Rabbul Alamin. Wagonjwa waliopo majumbani, mahospitali, Allah awape afya njema. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Baada ya hapo, kabla hatuja sali, hivi sasa ni saa 2 kamili, naomba tupeane faida kidogo. Kwa lugha nyingine tunasema tupeane kilinge. Kwa lugha nyingine naomba tupeane kilinge. Shika kalamu hapo. Mpo tayari eh? Haya. Imamu Suyuti rahimahullah, kitabu chake kinaitwa Jamiatul Imamu Suyuti, anasema man qaraa, atakayesoma surati al-Ikhlas mara tatu anapata thawabu kama mtu aliyeisoma Qur'ani yote. Ukisoma Qur'ani mara yani ukisoma Bismillahir Rahmanir Rahim qul huwallahu mara tatu unapata thawabu za mtu ambaye ameisoma Qur'ani mara tatu. Yani kama vile samani, kama vile umeisoma Qur'ani yote. Ukisoma Suratul Ikhlas mara tatu unapata thawabu za mtu aliyesoma Qur'ani yote. Na mtu wa man qara'aha 10 marrat, ukisoma mara 10 Suratul Ikhlas, bana Allahu baitan fil janna, Allah anakujengea nyumba peponi. Tumeelewana vizuri hapo? Tumeelewana eh? Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Mmenielewa? Haya, na unapoisoma Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, ukiisoma mara 1000 baada ya salatul maghrib mpaka isha, kisha ukamuomba Mwenyezi Mungu shida yako, Allah anakutatulia. Umechukua hiyo Sheikh? Jamani, nimechukua kilinge huko? Jomba, umechukua? Umechukua hiyo Sheikh? Ukiisoma Suratul Ikhlas. Jana nilikuwa katika msikiti wa Manyema, manake mimi hivi sasa nimeshachukua njia moja, kwa sababu salatul isha ina fadhila nyingi sana. Mtume anasema ukiswali swala ya isha katika jamaa hivi, kwa mfano hapa tumeswali jamaa, ama kwa mfano hapa Masjidul Fath wanaswali jamaa, au pale Masjid Nur wanaswali jamaa, au pale kwa Sheikh Walid hafidhahullah wanaswali jamaa, au Masjid Nur wanaswali jamaa, ama hapa pana wapi kule, yani ukiswali jamaa katika msikiti wote, swala ya isha jamaa, unapata thawabu za mtu aliye swali nusu usiku. Swala ya isha tu dakika 5 tu unapata thawabu za mtu aliyeswali. Na ukiswali salatul fajiri kwa jamaa unapata thawabu za kuswali usiku mzima. La ilaha illa Allah. Na malaika wanashuhudia. Sasa mimi nimeshaweka principle yangu kwamba sababu nakaa mbali na msikiti, sasa nikisema nikaswalia nyumbani ina maana isha nitaikosa. Kwa hiyo nikishaingia magharibi sitoki tena, nabakia mle mle mpaka maghrib, isha. Baada ya isha nishasali isha, sali baadia, mdogo mdogo narudi nyumbani. Sasa Suratul Ikhlas ndugu zangu tuisome mara 1000. Kuna mtu jana amekuja kuniomba, tuko pale msikitini, nikamwambia sasa ninavyokujua wewe humu ndani watu wako wengi, atakuja huyu mtu sema anakaa peke yangu. Nikamwambia nenda kakae kwenye kona ile, kakae kwenye ile kona. Ah, nitakaa hapa. Kaanza, mara kaja mtu huyu, mimi namwangalia tusimsemeshe, mara kaja huyu, mpaka tunafika tumeshasali isha, ndio anasema anamalizia 600 sijui na 600 sijui na mara 600 sijui na ngapi. Kwa hiyo unatakiwa uisome baada ya salatul maghrib mpaka isha. Kwa ina maana ukishamaliza kusali isha unapiga kijiwe hapo kikao, hamna kuongea na mtu, na simu yenyewe inawezekana wakati unasoma ile sura ya Ikhlas, ile shida yule mtu ulikuwa umeshapeleka maombi yako, unaona anakupigia simu, itakuvuruga. Sisi tumeelewana jamani? Kwa sababu kama Mwenyezi Mungu amepanga iwepo itakuwepo tu. Kwa hiyo fanya hivyo. Tumeelewana vizuri? Unaisoma, ina maana itakuchukua saa moja, lakini ukiwa ume peke yako basi tulia tu msikitini. Na kwa wale ambao tunazungumza hapa msikitini, mwenye mkuu, ukishamuona mwenzako ametulia pahala, basi umjue yule anapiga kilinge cha Suratul Ikhlas 1000, muache. Ukimaliza mswalie Habib sallallahu alayhi wasallam, mswalie Mtume, kisha taja shida yako, sababu katika hii Suratul Ikhlas kuna jina la Mwenyezi Mungu, majina ya Mwenyezi Mungu mawili hayajatajwa isipokuwa katika sura hii, Ahadun Samad. Bas. Kwa ina maana jina la Samad na Ahad utakuwa umeyataja mara 1000. Mwambie ya Rabbi, nakuomba kwa utukufu wa jina lako Samad na utukufu wa jina lako Ahad, ya Rabbi, ya Rabbi, taja shida zako. Usiombe shida za kitoto kitoto, taja ile mizinga yenyewe, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Tumeelewana ndugu zangu? Haya, katika moja ya hii surati Ikhlas, chukua kilinge kingine. Sheikh Wakata unanisikia huko. Katika moja ya vilinge ni kwamba ukiingia nyumbani toa salamu. Si kwa mfano hapa tukitoka hapa tutarudi nyumbani, Hodi, unabisha hodi, unafunguliwa. Ukishaingia ndani tu sema assalamu alaikum kama kuna mtu, sawa. Kama hakuna mtu sema assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Hii wataisoma wale vijana ambao hawajaoa, wale masharobaro ambao bado wanalala na boxer au Fecon, Toyo, King Lion. Akiingia chumbani kwake atasema assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Lakini kama ni nyumba, kwa mfano sasa nyumba zetu za kupanga, wakati mwingine tunapanga na ndugu zetu ambao si Waislamu, kwa hiyo usije ukawakera. Salamu alaikum. Ukishatoa salamu pale, sawa, kisha unamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha soma qul huwallahu ahad. Kwa uwezo wa Allah inaongeza kipato. Mmeichukua hiyo? Mbona nyepesi hiyo? Mmechukua maokoto hayo jamani, eh? Tumeelewana vizuri eh? Ukiingia katika nyumba ambayo hakai mtu, kwa mfano wale ambao hawajaoa, ndio unafungua chumba chako, ama hajaolewa, unafungua chumba, unasema assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, kisha unasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Haina maana kwamba wewe kazi yako ni kusoma hivi, wewe kazi yako kisha unakwenda kuchakarika. Tumeelewana vizuri au mnasemaje? Mungu elete hela, teremsha hela hapa hapa, eh? Lazima ziwepe na sababu. Tumeelewana vizuri? Huwezi kuitwa baba mpaka uoe na upige jimu la nguvu, na yule anaitwa mama. Tumeelewana vizuri eh? Ama unatembea mapipa nzima kama jamaa yangu tadhani kafunga generator, unatembea mapipa nzima chwa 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 chwa, sawa. Zile ni sababu, na huku tayari ushapiga sura Ikhlas. Kwa hiyo tumesema hii sunna tuianze, sawa, tuianze. Tumeelewana vizuri? Tuianze kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inshallah Allah atatuletea inshallah. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Na kama umeibiwa kitu unataka kirudi, inshallah, umeibiwa kitu unataka kirudi, baada salatul fajri soma suratul A'la mara 7, na baada salatul maghrib soma surat idha zulzilatil ard mara 7, kisha unaambia ya Rabbi. Kwa hiyo huyo mtu atakayekuwa alikichukua mwenyewe kitakachompata kizaazaa atajijua. Alafu unamuongezea na suratul Fil, kama anaweza kaharisha akajiharishia akajikojolea huko huko, kumrarua kabisa huko. Sio mmechukua hiyo eh? Leo tuishie hapa, tusimalizie utamu. Sawa jamani, tuone inshallah kesho kwenye darasa letu. Sawa jamani? Haya. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.